Kuna mama mmoja kutoka Australia alitoa ushuhuda siku ya Jumapili hapa kanisani. Mapito aliyopita, mume wake alikuwa na pressure, ana kisukari zaidi ya miaka 2, haendi kazini, kazi yake ni kulazwa hospitali, na tuliona hizo picha, tuliona hizo picha. Yule mwanamke anasema hakuwa na namna yoyote, hata watoto wake maisha yao hakuna kazi, na wako Ulaya, Australia. Nilipoenda nyumbani nikamuuliza Mungu, inakuwaje? Na mwisho yule mama akasema, si heri ninyi ambao mko na huyu mtumishi, sisi tuko naye mbali, tunaamini na Mungu anatutendea. Usiku Mungu akanitokea akaniambia, umesikia ushuhuda nilivyowatendea hao? Ni kwa sababu waliamini, walinitegemea, hawakunung'unika. Nikawapitisha kwenye hiyo shule, hawakukata tamaa, wakanitazama, hawakuacha kukuangalia kwenye kipindi, maana nimewaunganisha nao kwa mtandao. Asema mwisho nilipohakikisha mioyo yao hawakujua. Akasema umesikia alichosema? Akasema hata hatukujua Mungu anatufunguaje pesa, anafanyaje kazi. Akasema nimepata nyumba mbili, tumepata magari mapya, mume wangu amepona, shida imeisha. Kaniambia unasikia? Hizo ndio shuhuda za watu ambao nimewatendea. Ambia aliambie kanisa langu wanapopita mahali na wakaombewa na watumishi wangu, alafu hawaoni mabadiliko, waambie hayo ni njia ya mimi kupita nao, wanitazame mimi, wasinung'unike, ili watu wajue mahali wanapita, mwisho nije kupata utukufu.